Kwa.
Shikamoo.
Haya.
Wako ndani.
Hebu waite. Waite.
Dada Zito.
Hey.
Mlewa.
Hey.
Waambie njooni, sio mnaitwa huku, waambie njooni.
Naitwa huku. Oya, mnaitwa Dasuzi kwa wapi?
Abo.
Yupo huko. Wewe mwambie dadako huko na
Suzi.
Abe nakuja.
Njoo unaitwa.
mzee shika.
Silale sasa.
Wema.
Mzee shikamoo. Suzi.
Wewe si unaitwa? Sasa unalala nini?
Shikamoo baba.
Ah, vipi hela? Ah, huyu mwenzenu kwa mwingine.
Nani? NISHAI.
Eh.
NISHAI si au
NISHAI alitoka alimwaga nani dada Suzi.
Mimi ameniaga anaenda benki.
Anaenda benki?
benki, anaenda benki kufanya.
Kufanya nini?
Benki sikuchukua hiyo hela sio mnala sio.
Eh?
Sasa jamani, baba hizi tulikubaliana tunaenda wote.
Mimi ameniambia anaenda.
Jana sisi usiku tumekaa wote kwa pamoja. Jamani hapa asubuhi waondoke watu wawili au watatu.
Ndio ameniomba hivyo lakini wote tulikuwa tumelala.
Sasa inakuwaje anaondoka yeye peke yake?
Basi mimi nilijua umeenda naye leo asubuhi kule kwenye benki.
Mimi si natoka sasa hivi ndani humu.
Ila kaka NISHAI naye mjanja mjanja.
Oh, sasa ujinga. Sasa wewe swala huyu kile ni kelele. Ana akimbilia wapi sasa? Tumekubaliana tuamke twende wote, anaenda peke yake maana yake nini sasa?
Hebu mpigie simu.
Ah, anazingua bana.
Kaomba tumuelekee tumsindikiza kitu kwa tumelala. Sasa tuamka asubuhi sawa.
Hamna bana, hawezi kwenda peke yake. Yule kaondoka, kakwaga tu wewe kaondoka.
We namba yake si hiyo hapo hiyo, unahangaika nini sasa bwana?
Nampigia ndio, nampigia baba.
Huyo.
Eh, huyo.
Wewe NISHAI? Wewe uko wapi? Uko wapi? Anakata simu.
Amekata.
Ila nimemsikia ongea kichini chini anasema yuko benki.
Ah, ndio kafika.
Sasa ndio kafika benki. Jana tumeambizana kabisa hapa, tumeambiana twende wote.
Twende wote, tuamke twende wote.
Sasa yeye anakwenda peke yake na mihela mingi ile jamani. Eh? Mihela mingi ujue, milioni 11 hela nyingi.
Basi kama kaenda tumsubiri, anaweza kaja.
Kumsubiri tunamsubiri sawa, hamna shida. Lakini sasa yule bana na nani yule bana aminiki, ndio maana tukata twende wawili au watatu.
Ataleta kweli hela hapa?
Kuleta taleta NISHAI.
Kuleta anaweza kaleta, lakini sasa hii huku njiani, huko njiani, mimi na wasiwasi njiani. Inakuwaje na hela zile? Eh?
Hebu mpige.
NISHAI jamani.
Hebu mpigie tena.
Kama benki itakuwa tayari kashamaliza.
Mpigie.
Ah, sio nani, uko wapi?
Nishatoka, niko njiani, niko njiani.
Ndio uko njiani. Haya poa, haya poa. Tunakusubiri ujue wewe, tunakusubiri wewe ujue.
Hapo sikiliza, msinipigie simu mara kwa mara, mimi nishakwambia niko full. Mzigo nao eh. A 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 a.
Hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua haya mambo haya yanakwenda kimnyazi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Kabisa baba, kabisa.
Wala si unaona.
Minara ina
Sasa wewe angalia huu mnara huu uko hapa nyumbani kwako.
Na ule mzee wa China alikuwa anapiga vita yule, anataka uwekwe kaa kwake kule.
aje tuloge huyo.
Thubutu.
Anakuweka kwake yule mzee.
Sasa
Ila Mungu mkubwa.
Sana, sana.
Mungu mkubwa. Unaona kama mtu kama mimi nimestaafu miezi mitatu na natiliwa hela.
Hela uhakika.
We nani sasa
Hela uhakika
Sema
kainua mgongo tako?
inaingia.
mzee, nasikia minara ukiweka mnara nyumbani kwako inanyonya nguvu za kiume.
Pension hiyo.
Kama unakufa si.
Nini? Nani?
Nasikia hiyo.
Hayo maneno tu bwana, huko siku ngapi sasa hivi?
Sasa wewe una hofu gani? Wewe una shida nazo gani hizo nguvu?
Au ndio una wewe.
Wewe bwana eti mimi nguvu zake.
Ufanye nazo nini wewe hizo nguvu?
Watu waache kuchukua hela waendekeze ujinga huo. Kama nguvu una tu.
Utakuwa utafika wapi wewe?
Una.
Hebu mpigie.
Sikashatoka.
Sasa hiyo ndio kila muda tu, kila saa.
Jamani si ndio kwani benki siko hapo tu, jamani.
Aya wewe. Hela tamu wewe.
Ah we, unaye simwamini NISHAI Mungu wangu. Sijui.
Kamlewa bwana. Hata
Eh.
Nyie mbona mnanipigia simu mara kwa mara nyinyi vipi nyinyi hamta kunikamatisha nini?
Naimizwa huku, uko wapi?
Niko mtaa hapa tatu kwa Mama Adija huku.
Ah, kwa hapo.
Achukue.
Sasa achukue gari.
Achukue gari chapo.
Sasa wanashauri basi uchukue gari hapo.
Hela nyingi hizo.
Hela nyingi hiyo, chukua gari.
Nichukue taxi? Nyinyi mnaumwa. Yaani nimetoka benki kule nije kuchukua taxi huku. Haya hiyo hela na utoa ya taxi hiyo na atakatwa kwenye mgawanyo.
Anasema sasa hiyo hela akichukua hiyo gari anakatwa nani?
Akatwe huyu hapa, akatwe.
Mi baba hapana.
Akatwe huyu.
Akatwa wewe vipi?
Akatwe.
Ah, mi hapana.
Sasa mimi namjibu nimjibuje sasa?
Mwambie anakatwa Suzi hela.
Akatwe baba.
We, shika na hii nyumba ya kwangu hii mimi. Hii nyumba ya kwangu na mnara umekaa kwangu mimi.
Sasa kila mtu hataki kukatwa, anakatwa nani sasa?
Huyu
Huyu
Bo.
mdogo.
anachelewa.
Basi nikatwe mimi.
Wewe atakatwa.
Unakatwa wewe?
Kajitoa.
Akatwe.
Umesikia NISHAI, wewe chukua watu anakatwa kisingai. Hamna.
Atakatwa. Ndio.
Ah, kama atakatwa kisingai sawa. Mimi hapa ichukue hata mimi hapa. Eh. Sawa. Msipige simu ovyo ovyo bwana. Eh. Haya.
Akubali.
Hataki kuchukua.
Ah, sawa eh.
Nitakatwa mimi.
Anakuja, anachukua
Analalia.
Haina shida.
usafiri.
Hamna, huyu mjanja mjanja. Akasema anachukua lakini uitikiaji wake.
Ah, mna gari hapo.
Hapa hapa hapa.
Sasa jamani, mimi nina wazo.
Sijui.
Kwa nini nyinyi watu wawili nyinyi au watatu mkamfuatilia huko, kwa sababu mkenda kumpokea?
Baba si hapa tu kwa mabadiliko sasa hivi anakuja.
Ndio, hapo mbali eh? Hapo kina
Maana na ile hela nyingi unajua.
Hebu sikia basi, sikia.
Twende.
Baba we baki. Kisinai muangalie baba. Sisi huyu bouncer tukimbeba fresh huyu.
Bouncer.
Maana naye atatuzunguka kwenye hela.
Hilo bouncer alafu
Twende.
Umesikia mwanangu? Wewe umechukua uamuzi mzuri sana kwa wewe kukatwa.
Sasa.
Kwanza wewe mdogo, ukikatwa wewe hala haiumi, kwa sababu kila kitu unanitegemea mimi.
Sasa baba.
Umeona mwanangu? Alafu unakaa buda.
Huko. Umetumwa? Umetumwa? Pita. Niangalie zipo. Wewe milioni 11 kama yetu hii, eti unachukua taxi. Unachukua taxi. Alafu kwenye makato anakatwa nani? Hela kama hii unachukua kama hivi. Unapambana mwenyewe. Unakuwa nayo kama hivi, ginja ginja sio wakali wa danta vile vile. Wewe hela kama hii afu eti oh, chukua taxi. Anakatwa nani? Kwenye marejesho. Wewe pancha.
Pole kaka.
Sio usiniambie pole. Yaani mimi napita njia afu kama unanimwagia maji unione, maji uone njia, si ndio?
Pole kakaangu, mimi sikutegemea kufanya hivi.
Pole na sasa nini ushanimwagia maji?
Mimi sikutegemea kama maji yatakupata. Si unajua mimi bahati mbaya tu nilikuwa namwaga maji ndio akakukuta wewe.
Afu ushakilowesha sasa.
Nisamehe kakaangu, pole, nakuomba. Twende ndani nikakukaushie hizi nguo zimeloa.
Unakaushaje sasa hivi? Unakuwa wakati shalo unakaushaje hizi? Unanikausha vipi sasa hivi?
Nakuomba twende, utajaza watu na nili.
Na umenilowesha.
Kwa nini nikakukaushie ndani, pole.
Ete.
Twende basi. Twende.
Dada wewe unaangalia basi.
Pole, nisamehe kakaangu, pole. Jamani umeloa.
Nimeloa yani sio kula mpaka nimekilowesha yani.
Pole pole. Pole kakaangu. Atwende basi, majirani watajaa hapa, watu wa Mbeya Mswahilini huku.
Wewe mstaarabu dadangu usini. Dadangu. Unajua lakini dadangu wewe ni mstaarabu sana.
Karibu kwanza.
Sio wote wanaweza kufanya tukio kama lile afu akakung'ang'ania akasema akusaidie. Wengine anakuacha. Anakutegemea msamaha tu peke yake.
Binadamu tunatakiwa tuwe na huruma na wenzetu. Kwa mimi nimekuhurumia, nikasema jamani nimemkosea kaka wa watu.
Kweli.
Basi nichukue hata hizi nguo niende nikazikaushe.
Hapo naishi na nani?
Hapa peke yangu.
Uko peke yako?
Si unaona geto hili.
Na ndio maana hata maji mwenimwagia mimi mwenyewe peke yangu.
Sasa nataka nizitoe hizi nikazikaushe.
Ukaushe hizi. Ah, sawa sawa. Dada mstaarabu sana. Sasa unaona upande huu chini ndo nimeloa sana huko chini.
Sasa tunaanzaje chini kabla hatujamaliza juu? Lazima tuanze na juu ndo tuje chini. Sasa hii sije nikakukaba.
Hiyo toa hivi. Toa hivi huku unaangalia juu hivi. Alafu toa hivi. Alafu inavuta tu hapo. Dada mstaarabu sana.
Eti hivi unaitwa nani?
Mimi. Mimi naitwa NISHAI. Tomangale Kitwango, mikazo, miguno, misuguano. Alafu kuna nyingine nakupa mpya hiyo. Inaitwa mikiriti na mispoila.
Mbona majina mengi sasa?
Hiyo yote ya kwangu.
Haki ya Mungu.
Hii cha chana.
Kwa nini sasa?
Yaani nikoloa niko chini sasa.
Kimeloa.
Hiki kimeloa.
Kimeloa hicho afu kitakuumiza shingo. Unapumzikaje hiyo?
Hiyo kuna familia humo.
Familia?
Familia yote ndio iko humo inanitegemea mimi.
Nini manake?
Hii kwa mfano siwezi kuvua mguu mmoja ukausha huko afu ukarudi tena, yaani ikiwa bado ninayo.
Hiyo haiwezekani. Si lazima nichukue yote nivue niweke juu ya kamba. Sasa nitachukua mguu mmoja na upeleka unakaushaje?
Ila wewe uje mstaarabu wewe.
Lazima ivuliwe yote hiyo.
Sasa ukitoa tena hii tena hii ndo basi tena, baada hii tena basi tena.
Yaani unamaanisha hiyo ipo underwear.
Toa.
Hizi.
Hizi unajua nini nikwambie ukweli sasa. Unajua hii familia yetu pale kuna tulipata bahati moja.
Ndio.
Angalia zile vizuri.
Naziona.
Familia tulipata bahati. Unajua kuna hawa watu wa simu hawa walikuja kuweka mnara katika nyumba yetu.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tulipwe.
We.
Inabidi tulipwe. Kwa sababu gani? Pale ndio sehemu ambayo inasoma mnara vizuri.
Ndio hizi hela.
Milioni 11.
Milioni 11.
Milioni 11.
Wewe, familia yenu ina bahati.
Sasa ndio imekuwa kama sana sana. Na hivyo wananisubiri mimi, wananisubiri familia inasubiri mimi pale nilipeleke hiyo hela. Sasa ndio ikatokea kutokea naye shetani ameingilia kati tena nime Aya.
Ah. Pole jamani.
Sasa hii mbaki na hii sasa. Sasa yani afu nasikia mpaka baridi.
Mimi nasikia joto.
We, mimi nasikia baridi.
Basi sasa nitakuchemshia vimaji vya moto. Uoge.
Ila Mungu ana mipango.
Tulie basi hapa.
Kwa nataka kuzikausha. Na hela unakausha.
Na nikimaliza nakuja kukukausha.
Mimi nakauka kama kaukau. Si. Bahati zingine afu huyu yani huyu Mungu huyu anajua kwa sababu mimi nimechukua. Afu hapana, huyu itakuwa ni shetani. Anajuaje kama mimi na hela akaleta huku?
Mume wangu. Achana nayo marejesho. Nakwambiaje? Yaani tutalipa marejesho leo, kesho, kesho kutwa. Nisikilize mimi hapa kuna mchongo. Kuna lijitu hapa lifupi fupi hivi limetokea kweli mluga lugha, limekuja hapa nakwambia na mikoti koti yake linapita hapa linaongea oh milioni 11 sio lina mapengo mapengo hivi, nikasema ili wewe siliachi ili lugha lugha ili jitu la kuja ili. Inaonekana kabisa mjini hapa ajui vizuri mji huu. Ndio yuko ndani. Ninavyokuambia nimeshalivua nguo, mume wangu siwezi kufanya hivyo. Nimeshalivua nguo, umenielewa? Ninazo mkononi mimi mume wangu, njoo haraka. Yaani nisikilize nikwambie, ukija huko njoo kama mbogo. Mimi nakaa pembeni, najifanya hakuna chochote kilichotokea. Nakwambia najifanya nashangaa. Changamka, yani njoo huko nakwambia kama vile umefukuzwa na simba. Ndio. Sasa changamka mume wangu, chukua bodaboda ya ipo. Nikuandalie vimaji vya moto, vya baridi.
Andia tena moto kwa sababu gani unajua? Alafu nimefikiria mimi hii hela.
Oya. Vipi?
Mume wangu.
Na
Wewe usiongee chochote. Usiongee chochote, tulia kimya. Usiongee chochote.
kumbe una nguvu.
Wewe bwege umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa?
Amenisaidia.
Tulia kwanza hapa. Wewe umefuata nini?
Ametoka kunisaidia udada.
Usaidia nini?
Mimi nilikuwa napita njia, kunipita njia akanimwagia maji barabarani.
Ehe. Kwa amekusaidia kitandani kwangu.
Yani nje.
Usishike miguu, usishike, nitakuwesha makofi. Amekusaidia kitandani kwangu.
Yani amenimwagia maji sasa ile nguo zimeloa na yeye amesema kwamba atanisaidia kunikausha ndio kama
Ehe. Amekumwagia maji ndani kitandani kwangu.
nje, alafu yeye amesema anasaidia ndio anastiri nguo zangu.
Ehe, hapa umefuata nini? Tulia. Unachukua bibi wewe, simama kwanza hapa. Unachukua bibi wewe.
Hapa sio brother, naomba nisamehe.
Unachukua bibi wewe. Unachukua bibi nani?
Nisamehe hapana.
Unachukua bibi kolo.
Wewe sio brother, nisamehe.
Oya, mimi downtown kitambo. Oya, mimi nina roho mbaya wewe bwege, nitakunyonya macho.
Brother.
Tulia, tulia. Yaani ngoja kakumwagia maji nje, afu umelala kitandani kwangu. Na kiboksa namna hiyo.
Brother.
Na kiboksa namna hiyo.
Mimi na yangu mimi anayo dada ameshika na amenisaidia.
Nini?
Kuna langu anayo amenisaidia.
Ndani kwangu.
Ameenda kuna langu ana zangu.
Hela zipi? Hela zipi? Hela zipi? Yaani wewe utembee na mwanamke wangu, alafu unakuja kusema kuna hela zako.
Ela sasa
Huku kuna hela zako. Akimya. Panda, sikiliza. Oya, tunatoka nje tutoke. Oya, wewe sitaki kelele. Sitaki kelele. Tunatoka nje tutoke. Kimya kimya.
Natoka.
Na kuvunja miguu njia panda. Yaani uwezo ukatembea na mke wangu alafu mimi nikupe hela wewe. Mimi nikupe hela. Unajua vizuri mimi nani? Wewe unajua mimi wananitia ndani?
Baba mimi sikujui.
Kimya kimya tunatoka nje na kuvunja miguu njia panda.
Sawa. Brother usinivunje.
Tulia.
Anakaa kimya.
Tunatoka tutoke.
Natoka.
Kimya kimya. Bwege moja.
Natoka kaka.
Zake mnazijua waini basi.
Unatoka utoke.
Natoka.
Unatoka utoke. Tulia basi kwanza. Unampigia kelele.
Oya brother.
Natoka.
NISHAI wewe, NISHAI wewe.
Unampigia kelele. Toka huko. Oya wewe. Oya wewe, sitaki mazoea.
NISHAI.
Bwege.
Brother.
Oya, wewe NISHAI wewe.
Wewe hata hela vipi brother?
NISHAI wewe vipi? Eh? Wewe angalia huku vipi wewe? NISHAI.
Wewe acha ujinga wewe. Kinachokuuliza?
Tumeisha.
Kinachokuuliza nini?
Hapana ndugu zangu nimeona.
Ah, wewe, NISHAI.
Hapana ndugu zangu nimeona.
Wewe sikia.
Ndugu,
Hapana ndugu zangu nimeona.
Subiri. Hela ziko wapi?
Mimi nilikuwa nakufa. Mimi nilikuwa nakufa.
Hela ziko wapi NISHAI?
Hela ziko wapi?
Hela ziko wapi?
Hela nataka niwaambie hela zilipo. Hii nyumba.
Akudadeki.
Humu ndani kuna hela. Humu ndani kuna hela mimi. Brother. Bro.
Hivyo unamuelewa?
ongea na sisi. Hela iko wapi?
Hebu nisikie nielezee basi.
NISHAI nitakunyonga. Hela ziko wapi?
Wewe hela ziko wapi?
NISHAI hela ziko
Wewe
Huyu polisi.
wapi? Hela ziko wapi? Hela ziko wapi?
usivuruge si hela ziko wapi?
Hela ziko wapi?
Ah, mimi nilijua.
Shai michezo.
Shika huko huko polisi.
Twende huku.
Nilijua mama. Mwangu